Mara nyingine tena nimerejea hewani, nasumbuliwa na kijihoma cha hapa na pale, vimafua vya hapa na pale. Aziono kipindi hiki kidogo watu wengi wameugua, ila kwa maombi yenu najua mnanipenda sana na maombi ya watu wote na imani kabisa nitarejea kwenye hali yangu ya kawaida. Mwenyezi Mungu atanisaidia na nitarejea kwenye hali yangu ya kawaida. Aziono siku ya jana ilikuwa ni Disemba 15. Nguli wa muziki wa Bongo Flava alifanya kama alivyotuahidi Disemba 14. Sijui kama tunaelewana vizuri. Disemba 15 alifanya kama alivyotuahidi siku ya Disemba 14. Disemba 14 alituahidi kutoa ngoma Disemba 15, na Disemba 15 akafanya hivyo, akaachia mashine yake mpya inayokwenda kwa jina la Unachezaje. It's all about dancing, it's all about kucheza. Mambo ya ujumbe hayako ndani ya hiyo ngoma. Hiyo ngoma ilitolewa maalum kabisa kwa ajili ya watu kucheza kuelekea msimu huu wa sikukuu. As you know, tunaelekea msimu wa sikukuu ya Christmas Disemba 25. Hiyo ni maalum kabisa kwa ajili ya Wakristo wote duniani, lakini pia Disemba, sio Disemba tena, Januari 1 itakuwa ni sikukuu ya mwaka mpya. So ameitoa maalum kabisa ili watu wa have fun, wacheze na vitu vingine kama hivyo. Sio mambo ya jumbe tena. Kama unataka ujumbe, sikiliza ngoma kama Naanzaje na ngoma zake nyingine kadha wa kadha. Sasa hiyo ngoma baada ya kuitoa, maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni. Mimi nilikuwa napita huku na huku na kule na nikagundua maneno ni mengi sana mitandaoni. Watu wengi sana sasa wale ambao sio mashabiki zake walikuwa na mshambulia kweli kweli kwamba mwamba katoa boko, kwamba kaachia ngoma ambayo ni mbaya. Kumbuka hapo imetoka audio peke yake. So baada ya audio kutoka peke yake watu wakaona, kuna baadhi ya watu wakaanza kusema hiyo ngoma ni mbaya, hiyo ngoma ni mbaya, hiyo ngoma ni mbaya. Nilikuwa natembelea sana na kuangalia maoni ya watu wengi sana mitandaoni. Ila mimi ngoma baada ya kuisikia kwa mara ya kwanza tu nikagundua lengo la Diamond hasa ni lipi. Diamond anaweza kuimba ngoma kama Anaanzaje, anaweza kuimba ngoma sijui kama Mbagala, kama Ukimwona, nyingi sana. Anaweza kuimba hata kila siku akawa anaachia ngoma kama hizo. Ila as you know, huwa ni mtu ambaye anapenda kuchanganya changanya. Anatoa ngoma za kusikilizika, lakini pia at the same time anaachia madubwana ili watu wacheze, wa enjoy, wa have fun. Na hii ngoma naweza kusema aliachia maalum kabisa kwa ajili ya watu ku have fun huko wakiwa kwenye clubs na vitu vingine kama hivyo. Watu wakiwa kwenye sehemu za bata, sehemu za starehe. Kwa wale ndugu zangu ambao mnapenda kwenda sehemu za starehe, kwenda sehemu za bata, mtakuwa mnafahamu ngoma kama hizi zina vibe gani katika sehemu hizo. Kuna baadhi ya ngoma huwezi amini ni mabiti tu, yani watu wanatoa mabiti tu makali alafu yanabamba sana sehemu za starehe kama hizo, kama lile la tintiti tintiti. Mwamba hataimbi chochote, lakini huwezi amini likipigwa club basi vibe linakuwa sio la nchi hiyo. So kuna baadhi ya ngoma jamani, watu wanazitoa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli maalum. Hii ngoma Diamond hajaitoa maalum ili usikilize ukiwa na mpenzi wako, ikuliwaze, ikupe maneno mazuri ya kumwambia mpenzi wako. Hii ngoma Mondi alitoa maalum kabisa ili watu wakiwa clubs kule, baada ya kupiga gambe kidogo, kichwa kielewi ni ajini gani, basi goma kama hili likipigwa vibe liwe sio lunch hii. So kila ngoma waga ina maeneo yake. Diamond nadhani sehemu ambayo alitarget hasa ni sehemu hiyo, au ukiwa na vibe nyumbani kwako siku za weekend, Ijumaa hivi, Ijumaa ngapi, basi ukilipiga likuamshie vibe lio kama lote, mcheze muenjoy na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kuacha audio tu peke yake, watu wengi wakaanza kumnanga kwamba ngoma ni mbaya, ngoma ni ajeni gani, maneno mengi sana yaliongelewa. Lakini huwezi amini, siku ya jana hiyo hiyo majira fulani hivi ya usiku, mwamba akaachia ile dancing video, akaachia official dancing video. Nikaanza kuona mitazamo ya watu imegeuka tena. Watu wengi walikuwa wanasema ni mbaya, lakini baada ya kuachia ile dancing video na kuona Diamond Platnumz na dancers wake wale wakicheza ngoma hiyo, wakaanza kuiona tena ngoma ni tamu. So Diamond anajua namna ya kucheza na akili za watu. Baada ya kuachia ile dancing video nikaona watu wote wakaanza kuiona ngoma ni tamu tena. Na ukijaribu kuangalia vizuri, Diamond hakuposti ile audio, alisubiria ile dancing video ikamilike ndo akaanza kuposti. So baada ya kuposti tu nikaona mitazamo ya watu imegeuka tena kutoka ngoma ni mbaya kuja sema kaka ngoma kana vibe lake mwaisha.
So watu wakaanza tena kuisifia ngoma. So mwamba anajua namna ya kucheza na akili za watu, na ameposti clips nyingi sana za hiyo dancing video. Kuna hii ya kwanza akasema kwani unachezaje on all platforms now, lakini pia kuna nyingine akasema muulize jirani yako kwani yeye anachezaje. Kuna nyingine akasema you know what next when lion is on that one, unachezaje on all platforms now. Nyingine akasema unachezaje on all platforms now. Nyingine akasema kwamba ukiwa home ofisini au kona yoyote nionyeshe unachezaje ukisubiri kufunga na kufungua huu mwaka. So watu wengi baada ya Diamond Platnumz kupost hiyo dancing video, nikaanza kuona mitazamo yao inabadilika na kuanza kusema ngoma ni kali na ngoma ni ya moto kweli kweli. Naomba nikusomee maoni ya wadau wawili watatu uone wao wanaionaje hiyo ngoma baada ya Diamond Platnumz kuachia hiyo dancing video. Naomba nianze na huyu anaitwa Medical Updates akasema kwamba Aish, fellow Nigerians from Kano, Abuja, Lagos, Sokoto, Ibadan, Bauchi up to nini sijui sehemu gani alikuwa anataja sehemu za Nigeria huko. Let's gather here and support Simba, his real definition of African giant. So anamuita Simba kwamba ni African Giant. Huyu jamaa anatokea Nigeria. Aliwaita wa Nigeria wenzake kutoka Kano, Abuja, Lagos, Sokoto, Ibadan, Makurdi, Bauchi na sehemu nyingine, na kuambia kwamba Diamond ni kweli ni African Giant. Anaitwa Planta nani huyu anasema kwamba nadhani mshaanza kunipata sasa, kwa nini niliwaambia tuipe muda hii ngoma. Haya, tuendelee kusubiri mpaka official video. Najua kuna wonders lazima itokee na timu fulani mtateseka mno. Anaitwa Isaac Simba anasema kwamba Zambians let's gather here for Simba, he's never disappoint. Anaitwa nani huyu anasema kwamba anaitwa Young Jades anasema kwamba Michael Jackson is back, he is alive, walai yupo ndani ya Simba. Simba will never fail me. So dope. So anasema kwamba jamani jamani, Michael Jackson still anaishi na yuko ndani ya Diamond Platnumz, mwamba amecheza kweli kweli. Anaitwa nani huyu anasema kwamba nani huyu anasema alimpiga jabali Harmonize. Harmonize akalale asijaribu kushindana na baba yake atajinyonga mwishowe. Chombo huyu anaitwa nani huyu William Mbewe kutoka Zimbabwe anasema kwamba Zambians let's gather here for Simba. Anaitwa It's Mariam anasema kwamba I swear I can get enough of this guy, he never disappoint. Anaitwa nani anasema kwamba yani ningekuwa rais wa nchi ningeamuru wananchi wote waingie YouTube sasa hivi watazame ngoma ya taifa. So kila mtu anaongea lake, as you know, wadau ndo hivyo tena. Mwanzoni alikuwa anasema ngoma ni mbaya, lakini Diamond Platnumz ni kama kawa prove wrong na kuambia au kuaminisha kwamba hii ngoma ni kali na mtaipenda tu, na anaona wameanza kuipenda mdogo mdogo. Anaitwa Isaya Mgaya anasema kwamba that's why we salute you man, you always do unforgettable entertainment to us Simba. Kumbuka Diamond Platnumz ni entertainer. So anaweza kuentertain vizuri kabisa. Nadhani watu ambao mnafahamu balaa lake mtakuwa mnamfahamu vizuri. By the way, kuna dancer wake mmoja anaitwa Moses Peter Iyobo, kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost na kuandika kwamba kama unataka mziki mzuri kasikilize kwaya, sie tunatoa hit song tu. Hebu mgeukie jirani yako alafu muulize kwani unachezaje? Maoni yako ni yapi by the way kuhusiana na ngoma hii ya unachezaje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.